Karibu tena mwana wa Afrika. Tunasema Raise Up Africa, uamsho na kuamka kwa fikra ya Mwafrika. Tunasema sasa waliokutana wameungana, wale watengeneza nyavu
Ndio, tunataka kuvua.
tuvue samaki, tuwapatie tuwape nyavu na nyinyi mvue samaki, si ndio?
Jambo muhimu.
Sawa. Sasa leo kwenye Dialogues ya pili tunaona hawa ita mabeberu ni lugha rahisi.
Organize makundi.
Mimi napenda kuwaita Draco,
Yes, wanafahamika hivyo.
ndio wanafahamika hivyo, lakini watu wengi hawajui majina yao halisi,
Hawezi kujua kwa sababu hawatafuti.
hawajui asili yao ni watu wametokea wapi. Tutakuja kuwajadili baadaye kwenye asili ya watu weupe, wanatokea wapi, vyanzo vyao ni vipi, asili yao ni ipi, kwenye hii sayari ya dunia walikujaje kujaje.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Lakini tunaangalia Chionda mwana wa Afrika. Kwanza niwaambie tu niko na Chionda mwana wa Afrika. Tunaangalia moja kati ya mipango mikubwa, tukiacha hili swala ambalo tunaona tunachezewa game, mimi napenda kuita ni mchezo, mcheza kwao hutunzwa,
Ndio. Mchezo. Ndio, mchezo wa kuigiza
mchezo wa kuigiza ambao tunauona kati ya Amerika na Mrusi.
na Mrusi.
Ni moja kati ya michezo ambayo inawafanya tuseme ina athari kubwa sana kwetu wana ulimwengu.
Kwetu wana ulimwengu.
Ina athari kubwa sana ambao wao wanaitengeneza ama wametengeneza hichi kibonzo kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Yes, hii ni self interest.
Nilikuwa najaribu kukuuliza tunaona mawasiliano, huu urafiki wa hawa paka na panya wa Trump, haya mazungumzo na mjadala ambao juzi haukuzaa matunda, sahihi kwamba huyu Rais Vladimir Putin kwenda rahisi rahisi tu kufika kwenda kwa adui yake?
Au kuzaa matunda anasema. Kwenda kwa adui yake.
Hii ni kitu unaizungumziaje?
Hii ipo toka muda, mkakati huu wa kuwafumba macho watu afu wao wanapita. Ulianza muda mrefu Grandmaster. Sababu Amerika na Urusi ni wapinzani, wanaita wapinzani wa jadi. Lakini wote wapinzani wa jadi walikuwa kimua moja, lakini wakajigawanya. Kama mimi Matuta nikakwambia bwana, kaa kule mimi nikae huku. Alafu atakayekuja kati hapa tunagawana vipande. Lakini wewe mimi nitakwambia umechukua pande kubwa. Alafu utaanza kupiga kelele.
Wapinzani wa maslahi
Wapinzani wa maslahi.
Okay.
Kwa hiyo Mrusi yeye alivamia Ukraine. Nafikiri mwezi huu ni mwezi wa 42 unakwenda.
Yes.
Yaani nakwenda mwaka wa tatu kwenda wa nne. Mrusi amefanya mashambulizi ya hatari kule Ukraine, huku Ukraine ikibebwa ikiungwa mkono na Marekani pamoja na European Union. Wanaita, maana Urusi wenyewe wanaita white witchcraft.
Witchcraft.
Wa magharibi wa Ulaya magharibi wanaitwa white witchcraft, black witchcraft.
Yes. Witchcraft, yes.
Kwa hiyo hawa jamaa lao ni moja, hasa Mwamerika na Mrusi. Hao wa Ulaya wanachezewa shere ambayo hawaijui.
Kama ilivyo kawaida ya Marekani.
Ni kawaida ya Marekani. So Marekani yeye ndio alikuwa amepeleka matenki vifaru, amepeleka mercenary army, majeshi ya kukodi, na Mrusi nao ametumia majeshi ya Korea, ya China kumsaidia kwenye kupigana vile vita. Raia wa Ukraine maelfu wamekufa, Ukraine imebomolewa. Aliyokuwa anamuunga mkono Ukraine ni Marekani. Lakini leo Ukraine imefilisika, Marekani amegeuza mgongo, anaungana na adui aliyoibomoa nini?
Kwa hiyo kuna there is something hidden.
Yeah.
Kuna kitu kimewekwa katikati ambacho ni maslahi. Tunaona
Draconian.
hawa Draconian bado wana maslahi binafsi ya kutuchezesha game na mchezo wao ni mkubwa, kwa sababu kitu kingine ambacho nimejaribu kushangaa ni kuona Donald Trump na Vladimir Putin, yani Putin atoke kule Russia kwa urahisi tu kufika Marekani.
Moscow.
Na nilijaribu Nilijaribu kipindi cha nyuma kuwaeleza namna watu wanatumia maumbo tofauti.
Ndio. Double body.
Double bodies. Yes, kwamba Putin kufika pale yule hakuwa Putin. Lakini kumwambia hii Muafrika ni ngumu sana.
Yeah, exactly. Hawezi kuelewa.
Hawezi, anakwambia nyinyi mnajua namna gani mmeshalewa, mmevuta bangi.
Mshalewa je.
Lakini tunaona hii double bodies
Yes. Hata Trump mwenyewe alikuja pale, sio yeye.
sio yeye.
Yeah.
Kwa hiyo zimetumika double bodies ambazo Vladimir Putin ana uwezo wa kutumia zaidi ya maumbo 6.
Ndio.
Yaani kuna Vladimir Putin zaidi ya 6 ambao anapohitajika kwenda kuwakilishwa ama kwenda kuwakilisha mahala fulani.
Ndio.
Tunafahamu kwamba ile mahakama ya kimataifa ICC bado ina mchakato wa kumtafuta huyu bwana, japo Marekani sio miongoni mwa wanachama, lakini kidiplomasia mpiga upatu.
Ya ICC. Wanachama wa ICC. Yeye ndio mpiga upatu.
Sasa kwa hiyo tunaangalia ni namna gani hawa watu wanajaribu kuchezea akili. Aliyefika pale jana, mimi naamini sio Putin,
Hata mimi naamini yule sio Trump.
ni mchezo wa katikati.
Ni game ile. Sababu Putin hawezi kuhatarisha maisha yake kuja kwenye ngome ya kijeshi ya Marekani.
Haiwezekani
Kwa sababu ule mkutano umefanyika kwenye ngome ya kijeshi, alafu eneo likofanyika ni Alaska ambako Mrusi wale wa communist wa kale wa Urusi wakauza lile eneo kwa Marekani kwenye miaka 1800.
ya Marekani. Okay.
Lile eneo la Alaska lilikuwa mali ya Urusi, na Urusi nao wamekubali kwenda Alaska, na ile eneo Mrusi kama anaanza kuishambulia Ulaya, eneo la kwanza ni kuichukua ni Alaska.
Bana, nasikiliza nondo za Waafrika huru na fikra huru, kuna mambo mengi sana ya kujifunza.
Huu ni utetezi wa
Niko mimi Grandmaster Sure Grand Matuta, mkombozi wa fikra barani Afrika, lakini ninaye Chionda mwana wa Chionda. Mimi ndio mkuu wa hekalu la pili la Epet ya Suti, lakini yupo pia Senior Grand Matuta atakayefuata kwenye zile sheria 12. Tunachokueleza tu, jaribu kukaa utafakari, kwa sababu tunafahamu Mwafrika kumwamini Mwafrika mwenzake ni kazi kubwa, lakini Mwafrika kumwamini Mchina anayeweza kutengeneza dawa za kuongeza makalio anamwamini, lakini kujiuliza Mchina na makalio,
mwenzake, kazi kubwa sana. Ni rahisi sana, wakati yeye mwenyewe China yuko mwembamba kama stiki.
we are perish for the lack of knowledge, waliandika kwenye vitabu vyao baada ya kupata historia.
Kufuraki knowledge. Yes, Master Matuta.
Ni sawa basi, tukiachana na hawa watu, kwa sababu tunajua ni mpango maalum wa New World Order.
World Order. Hii ni New World Order,
New World Order ambayo tunaona baadhi ya mataifa yameshatengeneza nafasi ya kuungana, kutengeneza taifa moja, dini moja, serikali moja.
serikali moja.
Kuna vijana walijaribu kuyazungumza haya kwa miaka kadhaa wakichambua tu kwa sababu ya kusoma matoleo na mapokeo. Sasa sisi tunao uchambuzi halisi wa kukueleza hichi kwa dialogues zetu 12. Unauzungumziaje mpango wa New World Order ambao tunaona ili taifa moja na serikali moja na dunia moja kuwa kitu kimoja?
Huu mpango ulianzishwa na bwana mmoja anaitwa Henry Kissinger. Henry Kissinger akiwa waziri wa mambo ya nje wa Amerika kwenye miaka ya 70. Kipindi hiko pale Amerika ilikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Jimmy Carter, wanamuita rais mpole na mstaarabu binadamu, lakini yeye ndio alikuwa devil, shetani mwenyewe anajificha kwenye ngozi ya kondoo.
Okay.
Kwa hiyo New World Order mpango wake ni kutengeneza pesa moja, dini moja, serikali moja, bendera moja, kuabudu siku moja.
Bendera siku moja.
Mpango huu wanasema wanataka kureduce population ya watu, kufanya depopulation, kupunguza idadi ya watu ili serikali ijayo iwe isiwe na wapinzani. Sababu dunia sasa hivi ina watu zaidi ya bilioni 8. Wao mpango wao wanasema wanataka estimate hiyo watu bilioni 1 na milioni 700. Ina maana piga mahesabu zaidi ya watu bilioni 5 ili waondoke duniani.
Wanatakiwa
Wataondoka vipi? Kwa njia nyingi za udanganyifu kama vile njaa. Wakati dunia haina njaa, ina ardhi ya kutosha ya kilimo, ina maji ya kutosha. Wao wanasema dunia haina uwezo wa kulisha idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo wengine lazima wapunguzwe, walaji wasiokuwa na faida.
hapo hapo kwenye Mpango huo huo ambao wamepanga kwa muda mrefu. Tunaona yako baadhi ya mashirika, mimi huwa napenda kuita mashirika kimvuli ya kutudanganya.
Ndio.
Moja kati ya mashirika ambayo yanasimamia majukumu makubwa kwenye ulimwengu, tuseme kwenye hii element yetu, kwa sababu ulimwengu una sehemu nyingi za kugawanyika.
Ndio.
Shirika la chakula duniani tunaita FAO, lakini tunalo shirika la dawa duniani WHO, World Health Organization.
FAO, WHO, yes,
Tunaona kuna shirika la fedha IMF, International Monetary Fund, ambalo hili ni moja kati ya mashirika makubwa
IMF, Fund, wanyonyaji.
ukiacha tu wanyonyaji, ni shirika la kimamlaka za chini. Wao wanasema ushetani, kwa sababu sisi hatujui shetani ni nani.
Tujui shetani, shetani si tuamini
Lakini tukiangalia kwenye haya mashirika kwa mfano, kwa mada itakayokuja tutajaribu
kuwapa habari wana
kuwapa habari. Tunaona shirika la chakula duniani FAO, tulijaribu kueleza mara ya mwisho namna ambavyo baadhi ya mbegu kutoka hapa Afrika zimekwenda kuhifadhiwa katika bara la
Antarctica kule.
kwamba itakuwaje waliamua kuchukua hizi mbegu kwenda kuzihifadhi huko. Lakini hapo hapo tunaangalia ni namna gani tumeletewa baadhi ya vyakula kwenye mpango huu huu ambao umegawanyika, mpango wa New World Order, lakini ukiwa na problem and reaction solution, matatizo na chanzo cha wao kusuluhisha matatizo.
Yes, solution.
Yani linaanza tatizo, tatizo likikua, wao wanajua namna yes, kunegotiate hilo tatizo.
Kunegotiate
Sasa tukiangalia hii, kwa nini walihifadhi baadhi ya mbegu huko Antarctica?
mbegu, wanasema hifadhi ya mbegu kule Antarctica kuna banka kama tatu ambazo banka hizi hata ukipiga bomu la nyuklia haliingii. Kwa hiyo mpango huu ni kwamba wanasema baada ya kutakuwa na mapambano ya mabomu ya nyuklia duniani. Kwa hiyo mabomu ya nyuklia yatakapotokea, dunia itakuwa watu watakimbia kwenye ulimwengu huu, wengi watakufa. Kwa hiyo mazao yote ya miti, chakula, matunda yanaweza kupotea. Kwa hiyo wameandaa zile mbegu kizazi kitakachokuja, maana nuclear blast ikitokea, ule mvuke wa nuclear unasemekana unakaa zaidi ya miaka 150. Kwa hiyo hiyo miaka 150 dunia ikija kugain power tena, watakaokuja kuishi ndio watakwenda kufungua ile banka, na ardhi ikiwa tayari na uwezo wa kupokea mbegu na kuotesha.
Huo ni mpango sahihi, Chionda mwana wa Afrika.
Hapana, huu ni mpango angamizi ambao kwa sisi walimwengu tunauona ni mpango haufai, mpango angamizi. Na mpango huu haukupangwa kwa watu wengine, ni watu weusi. Wao wenyewe hawafiki bilioni 1. Kwa hiyo hao watu bilioni 1 wanawataka wao bilioni 5 kwa huo watapata wapi? Ni watu weusi, kwa sababu wao watu weusi ndio majority duniani. Ila ukiwaambia kwamba watu weusi ni majority, wanakwambia bara la Afrika mbona dogo, lakini sisi tuko dunia nzima. Hii dunia, planet Earth, sisi tuko kona zote nne. Kwa hiyo mkakati ni kuondoa watu weusi, wabaki wao Draconian, alafu zile mbegu watakuja kutumia wao, na ardhi watakuja kukaa siku nyingine, ila bara la